Either uko na tabia mbaya, maybe kasusu yako hata haitulii place yoyote, ama umalaya ndio mingi. Sasa mi sijui kwa Karangu ni gani inafita hapo, sijui ni umalaya iko mingi ama ni kasusu yake ina misbehave. And in fact kuna ile udaku naangalianga hivi nasema hii ni sweet udaku, hii hawezi nipita. Trizah Mamake Muraya, umesema ako pregnant. Leo sikuwa nataka kufanya video, lakini wakati nimeona hii udaku nikasema hii lazima niongelee because kuna kapicha fulani kana trend sana pale upande wa Facebook. I'm not mainly on Facebook. Sasa hiyo unajua juu ya mambo ya politics tunashinda X, YouTube, X, YouTube. Tunashinda hapo hiyo karoute. Lakini kutembea sana sasa, unajua Facebook hapo ndipo unapatanga ile mamoshene tu ya huko mountain, eh? Ama ukibahatika uingie TikTok, eh, hapo ndipo utapata udaku kaa ina trend. But of late juu ya politics na venye vijana wanauliwa, I've been so busy nikiwasakia content, tukijaribu kuwa live streamia each and every particular day, and we have managed even to beat the bigger mainstream media companies in terms of live streaming. Tumecheza na ango, lakini wadau si mtulipia at least hata wifi mwezi mmoja mbili, my guys, at least tuweze kuwa improvia the quality of live stream each and every particular day. And thank you so much for those particular people who wenye wanaonanga hey, EVE Media Kenya wako live, wanakimbia imagine kuwatch. Thank you so much, we appreciate that. Na wenye huanga wanatubuyia ya chai, unasema lipeni kameramani. Kuna siku ilikuwa imeingia live hapo, mkapiga kameramani vita sana, eh? Ilikuwa mazishi ya Albert Ojwang. Eh, kameramani umetuangusha. Nyi mkijua ile mashida huanga tunapitia uki live stream huko kwa mazishi. But it's okay, we appreciate. You know, nasemanga love and hate comes into equal measures. That's it. But hiyo si kitu ilikuwa imenileta hapa. Kuna hii story ina trend sana ya Trizah Mamake Muraya. My people. Eh? Udaku nao mnakuanga nayo. Ni kama mnakuwa mmeuliza ni saa ngapi? So kuna allegations za Trizah Mamake Muraya ako pregnant. But swali ni je, kama ako pregnant, huu ujauzito ni wa nani? Because according to you, according to a certain source, imeniambia huo ujauzito haukuwa wa Karangu, na kitu ilifanyika ikakuwa kwa kuwa Karangu siye baba mtoto, huu mtoto lazima atolewe, yaani wafanye kitu inaitwa abortion. Sauti hapa tu social media, unajua nyinyi mnakuanga na story nyingi, nakaa kaa hivi unasikia "Eh, alitoa mimba ama hakutoa?" Surely mlijuaje ako na mimba na mimba siyo yake? Kama siyo tatari waambie hiyo story, eh? Kuna kitu nataka kunote hapa. For the last few days Trizah Mamake Muraya hajakuwa akipata attention. Tuanzie hapo kabla niwaambie mimba ni ya nani, eh? Ati ni ya ule makeup artist anaitwa sijui Anko Anko, eh? Ati Anko wa Marangi aliweza kumpachika mimba surely. Nyi hata nyi hamkuangi serious. Hiyo yote mliijulia wapi? Ai, udaku hii ni moto. Basi ni venye iko, wamesema tuipakue hivyo hivyo tu venye iko, imekuja hivyo hivyo, ipakue hivyo hivyo. Na sisi ni nani? Si tunaipakua vizuri sana venye tunapenda, venye tunajua. Hey. My people, Trizah wakati aliona hapati followers, bwanake ameenda ile side ya gavana support, ana support must go Kasongo, ako side yao sana, huku wananchi wakisema must go, must go. Sasa nashangaa, hapa nikiongea si nitatusiwa?
Alafu ikafanyika kitu mbaya, bwanake akajaribu kuchapwa na cabbage na wamama wa soko akipatiana unga mahali Murang'a. We ukishaiona umepigwa vita na wamama kwa soko, wewe na utubu bana. Unafikiaje kiwango unapigwa na wamama kwa soko na mboga na ulikuwa umeenda kuwapatia unga, eh? Either uko na tabia mbaya, maybe kasusu yako hata haitulii place yoyote, ama umalaya ndio mingi. Sasa mi sijui kwa Karangu ni gani inafita hapo, sijui ni umalaya iko mingi ama ni kasusu yake ina misbehave. Hiyo maybe tuulize Carol Kim, ni yeye anaweza kutuambia ni kasusu ya Karangu ina misbehave ama ni nini inaendelea, because kuna jambo hapo hamtu. So my people, bibi ya Karangu akaona, hey, kwani watu mlinipotelea after kunichangia April date 17, hiyo sitaisahau. It was on 17. After kunichangia hiyo siku mlinipotea mkasema nimerudi huko na nikawaambia usishindane na ndovu kufanya nini? Kukunia, because utapasuka msamba. Sasa angalia nani anapasuka msamba. Ama ni msamba gani walikuwa wanaongelea? Chola saba, chola saba. Hmm? Maybe ni hiyo chora saba walikuwa wanaongelea mostly, na sisi tukaitake out of context. It is what it is. Eh? Yeah, venye tu iko ndivyo tu iko. Hiyo hakuna kusafisha ama kujaribu kutengeneza, hapana, iko hivyo. So my people, kuna rumors zinatembea tembea huku chini ya carpet kuwa Trizah ni mgonjwa juu alionekana amepigwa kapicha hospitali. Watu wakasema hey, hiyo ni pregnancy. Akapigwa kapicha kingine, ni ka video fulani alikuwa anafanya nini, alafu akasema hey, ni kama hako peke yake, wako watu wangapi? Wawili. Tukatulia tulia, ukasikia yeye Karangu ashatupa bibi, sijui ako hivi oh. Wengine wanasema hey, kwani Trizah amefanya revenge mapema aje ya pregnancy? Kama mimba iko, sitakuja kujua, tutakuja kujua, lakini kulingana na mimi venye nimefanya research ya kwangu na sijai danganywa, Trizah hako pregnant. Saa hii tunavyoongea, saa hii hayuko pregnant, lakini kuna jambo lilifanyika kwa hiyo hospitali. Watu waliingia wakiwa wawili, mmoja wakatoka wakiwa mmoja. Hivyo ndivyo ilifanyika, waliingia tu wakatoka one. It's up to you explain venye tu unajua. Mimi siwezi kuexplainia hivyo, lakini wacha nikuambie, Trizah akiingia kwa hiyo hosi walikuwa ngapi? Alafu akitoka alikuwa, it's up to you. Jiambie ni nini ilifanyika huko. Siwezi explain zaidi ya hapo, kama mnataka na sasa maybe tuta explain kwa the next episode. Ni venye tu tumerudi. Ha? Nimerudi huku studio nikakuta ikiwa fogodhari. Eh? Najua tu mnataka kuangalia ni fogodhari gani mnasema hii. Lakini sasa huku mkiona chupi juu ya editing monitor, chupi, kuna godha moja imefunika pale, nikaa ilikuwa inapanguza laptop. Hii studio sijui venye iko. Tumekuwa field siku nyingi. Venye tuliacha huku. It's a mess. It's a mess. Ngoja kwanza tutengeneze huku, alafu tutaambia ni nini ili happen. My people, my people, na Wamunyoro ameingia USA. That is the latest update I can generally tell you about it. Ameingia pale US. Sasa goja tuogojee mambo ichemka chemka ile side nyingine. Eh? Nyi mnaona Kasongo ikitoboa? Eh? Kwani mnamuonaje? Ako poa? Ako free? Mimi kwangu simuoni akiwa poa. Amenikasirisha kutoka ile time amesema watu wakuwa wakipigwa marisasi, ukipatikana una protest onto the street Unapigwa risasi, unaangushwa. I don't advocate for that. I don't. My people. Hey. Wacha tuangalie saa hii. Mount Kenya Kingpin Battle. Gachagua's reign challenged and Maraga's presidential aspirancy. Okay. Wacha tu tutaona kutakuwaje. But ukweli wa mambo, Karangu kwani huanga unachezwa kila time? Hmm? We ni mbuzi ama ni kondoo? Unachezwa kila mara, unakaa kae, ushagongewa. Haya, mi ni Karangu na niligongewa jana. I can't believe it. Hey, Karangu wa mikosi. Hmm? Na si wewe mlifanya nini na Degenya? Ama ni msemo gani? Si Karangu walifanya nini na Degenya? Au story yao mbona Karangu wanatafuta attention hivi? Karangu na bibi yake wana support serikali. That's the truth. Mbona hii story yao imeanza? Tulikuwa tumeletewa story ya tribal, sasa wamerudisha hii story ya Karangu. Hii narrative ya Karangu huanga inajaribu kupushwa ili kuleta attention yao katikati. Tusiongelee story ingine, usiongelee siasa, muongelee tu hiyo story ya kwao. Mambo na kasusu za kwao za kumisbehave. Ndio tutashinda hapa tukiongelea shwari Wakorino. Yaani mliamua tuende hii direction, eh? Ai, aya nĩ magatuonia ũhoro Ngai. Eh, uhoro kabisa. Uhoro ĩ, ũhoro nĩ magatuonia. Aya Akorino. I know that. Anyways and gentlemen, my name is Anthony Jenga. See you in the next video. Bye bye for now. Ngoja kwanza tu organize, tutoe hizi machupi ziko huku, bra zimejaa all over computer, najiuliza hii. Ah, alikuwa ameleta mikosi huku, lakini kuna CCTV. Taangalia kwa mambo. Hmm? We, wadau, situonane. Bye bye. Ai wadau, kumeshikana kidogo tena hapa. Eh.